Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bishop John Bagenyeka akishirikiana na waumini wa Maisha ya Ushindi jijini Dar es Salaam waliwakaribisha kanisani watoto pamoja na wamama waombao mitaani. Watu huishia kuwalaumu wamama hao kwa kufanya kazi ya kuomba mitaani. Lakini kitu ambacho hawakifahamu watu wengi ni kwamba wamama hao ama ni wajane ama waliachwa na waume zao, na kwa sababu ya kulemewa na mzigo wa kulea watoto peke yao, waliamua kujiingiza katika shughuli za kuomba mitaani. Hii hapa ni hadithi yao.
Amefariki.
Amefariki. Na wewe kwako?
Amefariki 2011, kaniachia mapacha wawili na kijukuu kimoja.
Alikuachia mapacha wawili na mjukuu mmoja. Kwa hiyo tumewaita kwa sababu moja. La kwanza, tunataka mfahamu kwamba tunawapenda. Wamama, tunawapenda sana. Tukiwa hapa kanisani huwa tunawaombea. Tunasema Mungu akumbuke wamama ambao kwenye mazingira magumu, wamama ambao wanalea watoto katika maisha magumu, wakumbuke na watoto ambao saa hii Bwana hawako ndani. Wakati sisi tumelala kwenye vyumba vina feni, tumefunga na milango, kuna watoto wako chini ya daraja, wako kwenye penu za nyumba, wanalalia maboksi badala ya magodoro. Tunasema Mungu walinde. Huko kuna watu wabaya wanachomana visu. Eti kuna mambo mabaya mabaya huko mitaani, si ndio? Kuna matukio mabaya. Wewe umewahi kuyaona? Watu wanachomana visu. Si ndio? Yeah. Huwezi ukafanya kila kitu, lakini unaweza ukafanya kitu. Si ndio? Yeah. Huwezi kusaidia nchi nzima, lakini angalau unaweza ukasaidia mtu huyu mmoja. Unaweza ukasaidia angalau mtu mmoja. Sasa watoto wa Mungu, naomba mnisikilize, si ndio? Leo tutaorodhesha tu hizo zawadi na kadhalika. Wiki ijayo mtachukua hizo zawadi zenu, si ndio? Kwa tutakusanya hela kutoka kwa hao watakatifu, vitu vitanunuliwa wiki ijayo, mtapata vitu vyenu. Si ni sawa watu wa Mungu? Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, nimesikia habari zako Bwana Yesu, ulivyobadilisha maisha ya watu mbalimbali waliokupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Uliwaokoa, uliwaweka huru, uliwaponya, uliwabariki, kumwapa fedha katika jina la Yesu.
Kila Jumapili washirika wa kanisa la Maisha ya Ushindi huwaandalia chakula cha mchana watoto wa mitaani na kuwavika mavazi mapya ambao hufanya waonekane nadhifu kama waumini wengine.